Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Alhaji Adam Kimbisa, amefungua kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Chemba. Akizungumza katika kikao hiko, amewashukuru wana CCM na wajumbe kwa kumchagua na kuwa mwenyekiti wa mkoa.
Cha kwanza kilichonileta ni kuja kuwashukuru kwa sababu tangu mmenichagua sijarudi kuwashukuru. Nawashukuru sana sana. Mmenichagua kwa kura za kishindo. Wewe usijali hata kama hukunichagua mimi ni wako tu, sawa? Usije ukakaa ukasema yule mzee hakunichagua, labda ananitia wasiwasi, labda atanikata. Wallahi siko huko. Nimesema nini? Wallahi, na nimefunga siko huko. Nyinyi wote ni kwangu.
Aidha, mwenyekiti amegusia dhamira kuu ya mkoa wa Dodoma kurudi kileleni katika uchaguzi wa mwaka 2025. Pia mwenyekiti amehimiza na kuhamasisha kuongeza wanachama wengi zaidi kila kata, kuhamasishana kupata kadi ya kupigia kura na wanachama kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika chaguzi zote.
Sisi na katibu na mdeki tumekubaliana na tumedhamiria 2025 Dodoma lazima turudi kileleni inshallah. CCM oye! Na tuna hatua tatu. Hatua ya kwanza, lazima tutafute wanachama wengi wa kutosha wa CCM. Nyinyi katafuteni wanachama, kila mtu kwenye kata yake. Kuanzia leo nitaomba sana, hakikisheni mnakwenda kutafuta wanachama kama vile hamna akili nzuri, mtawapata. Hatujafanya bidii. Mwenyekiti wa kata, katibu kata, mwenezi wa kata, diwani na viongozi wa jumuiya ndani ya kata, katafuteni wanachama wapo. Hakikisheni watu wanaokuwa katika miliki zetu wana vitendea kazi, wana vile vikaratasi vya kupigia kura. Ni vizuri kuandaa watu wetu siku ya kupiga kura waende.
Aidha, mwenyekiti amegusia swala la kulinda na kusimamia haki, huku akiwataka viongozi wa chama na serikali kuhakikisha wanafuatilia kwa umakini na kukemea kero mbalimbali, hasa swala la rushwa.
Kasimamieni hiki kipindi kilichobaki, kero zote zile tuzisimamie na tuhakikishe watu wanapata haki yao. Juzi mlizindua usemi mmoja pale mkoani, kero yako kero yako wajibu wangu. Kero ya wananchi ndio wajibu wenu nyinyi. Sisi wewe. Kero za wananchi ndio wajibu wenu nyinyi. Kuanzia sasa tuchangamke, tubadilike, tusifanye kazi kwa mazoea. Tumezoea tu naenda hospitali labda hujui, na unajua kabisa hospitali pale kuna nesi anadai rushwa, kuna huduma mahali fulani haitolewi vizuri, upo tu pale.
Naye mwenyekiti CCM wilaya Chemba, ndugu Alhaji Shaban Kilalo, amemhakikishia mwenyekiti wa mkoa kuwa watatekeleza maagizo yote, huku akisisitiza jambo la umoja na mshikamano na kuahidi kuwa viongozi wa chama watajitahidi kulitekeleza jambo hilo.
Na mimi nakujua pia kwamba maagizo yako ukishaagiza, umetuita Dodoma makundi mbalimbali na umekaa na watu mbalimbali makundi mbalimbali mkoani, dhumuni ni hilo hilo. Na kuhakikishia mwenyekiti, haya uliyoeleza tutaenda kuyatekeleza na wajibu wangu hawa halmashauri kuu ya wilaya yetu hii. Lakini umetuasa tuwe wamoja, tusiende makundi makundi, tuwe wamoja. Umetuasa tukahimiza wanachama. Haya yote tukitoka hapa, na kikao hiki kilikuwa ni kikao maalum na wewe ulikuwa mgeni wetu, umetuasa vizuri sana, na imani hili jambo tutaenda kulitekeleza.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Mohamed Moni, mbunge wa jimbo la Chemba, naye alitoa salamu kwa meza kuu, huku akizungumzia changamoto na adha ya miundombinu hasa ya barabara na kusema kuwa changamoto hiyo ni ya nchi nzima, huku akitoa ufafanuzi kuhusu bajeti ndogo ya fedha ya shilingi milioni 94 iliyotolewa na serikali ili kukarabati baadhi ya barabara zenye athari kubwa. Aidha, alitolea ufafanuzi kuhusu adha ya maji katika wilaya ya Chemba, huku akisema miradi ipo kila kata na fedha itakapopatikana itakwenda kutatua changamoto hiyo.
Changamoto ya barabara nyingi zimeharibika kwenye maeneo yetu. Mpaka sasa hivi tumepata milioni 94 tu. Milioni 64 tumeziweka pale kwenye barabara ya kutoka kwa Mtoro kwenda Doroboni Risk ile situation iliyopo, lakini pia kuna situation mbaya zaidi ukitoka Komtoro unaenda Sanzawa. Tumeweka fedha kidogo kwa ajili ya magari yapite pale. Ujio. Ndugu zangu, kwenye maji kuna changamoto kubwa, lakini ambayo tumetengewa visima vitano na nafahamu Madaa mpaka umekuwa ukitoka kwenye mtandao. Tunaenda kuchimba kisima next week nafikiri. Tutachimba Madaa, tutachimba Chioli, tutachimba Donse, tunachimba visima vitano. Nataka niwahakikishie, bahati kubwa tulionayo, maeneo karibu yote tuna miradi ya maji. Wisuza kulikuwa na shida kubwa sana, lakini tumepata fedha kwenye mradi mmoja ambao tumetenga milioni 400. Naamini ule mradi wa zamani tumeona utatuletea shida, tumeamua tuchimbe pale pale kwenye ule mradi ili yale maji tuweze kuyasambaza vijijini. Nataka niwaambie kwenye eneo la maji, nataka niseme kidogo tu, kwenye eneo la maji iko hivyo.
Naye mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Gerald Mongella alizungumzia zaidi kuhusu kuwepo kwa umoja na mshikamano katika chama na si maneno ya kubomoa umoja huo. Pia ametoa sehemu ya hekari 200 za ardhi alizopata na kuzigawa hekari hizo kwa chama na jumuiya zake.
Naomba nikiri wazi na niwaambie wenzangu ambao hawajafahamu kwamba Dodoma na sisi Chemba tukiwemo tuna bahati sana ya kuwa na viongozi wa kaliba ya mwenyekiti kama wewe, kwa sababu bahati nzuri wenye viti wengine pia huwa tunawaona aina yako ya uongozi, ukaribu wako, ufuatiliaji wako na ule tu kukijua chama kwamba umekuwa kiongozi, labda wengine ambao hawafahamu, kuanzia ngazi ya TANU Youth League mpaka kuja kuwa kiongozi wa ngazi ya taifa. Hili sisi tunajiona tuna bahati, na kwenye hili naamini kabisa watu wengi walioko hapa wanatamani umri ukienda na wao wawe kama wewe. Binafsi na mimi napenda sana umri ukienda na mimi niwe kama wewe. Ombi langu kwenye hili, uendelee kutufundisha, kutupa maelekezo, na kwa sababu wengi tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Nimejaribu kufanya utaratibu kwamba nimepata heka 200. Heka 50 na wapatie UWT. Heka 50 nawapatia UWT. Heka 50 nawapatia Umoja wa Vijana. Heka 50 nawapatia wazazi. Alafu na heka 50 nataka niziache kwenye chama wilaya. Sehemu zote nilizopata nizichapishe. Tuanze hivi hivi kidogo kidogo, labda tutaweza kufika. Kipindi hiki ndicho kipindi tunahitaji kuwa wamoja kuliko wakati wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema hasa na viongozi wenzangu walioko mbele yetu. Tunaheshimika, tunapendeza wakati mwingine kutokana tu ni sisi ni wana CCM, sisi ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi tuna wajibu wa kupendana, tuna wajibu wa kuheshimiana, tuna wajibu wa kukipenda chama chetu na kukitumikia chama chetu. Naomba niwakumbushe, nje ya Chama cha Mapinduzi, hizi heshima zote ambazo mnazo hapa, hakuna mmoja ambaye atakuwa nayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nikiripoti kutoka ukumbi wa VETA wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Abri Mdeme wa Dreamz Media na Chemba TV.